Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona swala la Diamond kunyimwa muda wa Bongo hawajalichukulia simple.
Watanzania bana walipata hasira sana. Walipata hasira sana wakaanza kuongea, yani maneno kwa ni mengi sana toka ngoma imeachiwa kwamba ni kwa nini kwanza mnafanya hivi, ni kwa nini? Yani Mbongo hata kama Kiingereza kwake ni changamoto, lakini ataenda kuandika anachokijua yeye mwenyewe kwenye page ili kuonyesha kwamba wamechukizwa. Umeona? Yani hii bana
Kwenye peji kule ya Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys.
Yeah.
Naona jana wabongo kule walipachafua kule.
Walikuwa wameandama. Najua nakumbuka tena, wajua Tanzania hadi washawahi kuliongelea baadhi ya wachambuzi wa mchezo. Kuna kipindi fulani Samatta amesajiliwa kuja sasa hapo Uingereza. Waliposema kwamba amesajiliwa Aston Villa ila hawajamtangaza, Watanzania walikuwa ni wengi sana wanatukana, mpaka media za kibongo wanasema sio vizuri mnachokifanya. Mtangazeni mpaka mnasubiri nini? Wapumbavu nyie. Yaani wanawapelekesha wamiliki wenye klabu ambao wamemchukua Samatta, mbona hamtangazi? Huku Tanzania wameshasema mmemnunua, afu nyie hamtaki kumtangaza kama kweli mnaye. Wanatukana matusi hivi. Sasa hii tena imejirudia kwa Swizz Beatz na mke wake na kwa ajili ya Diamond kuonekana amenyimwa muda. Umeona?
Kweli.
Kwa Tanzania wana hasira sana.
Watanzania bwana wana hasira, na jana ili jambo hawakulichukulia simple. So jinsi ambavyo hawakulichukulia simple na Swizz Beatz ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anajaribu kuelewesha, lakini wapi hawataki kuelewa, kwa sababu aliweza kuona kabisa pressure ya watu imekuwa ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Watu wanakuja wanazungumza nini nini, so akawa anashindwa kuvumilia, so akaanza wengine kuwajibu, si kwa ubaya, anawajibu kwa kuwaelewesha, lakini ndo hivyo kueleweka ikawa ni tabu. Unaona sasa Diamond Platnumz kitu ambacho yeye bwana aliweza kukiposti, na ndo hapa sasa jibu kamili ambalo watu wengi walikuwa hiki kitu walikuwa wakielewi. Swizz Beatz akapata nafasi ya kuja kuwaelewesha. Ni baada ya Diamond kuposti hii ilikuwa ni hawa wanaitwa ni Grammy, wameweza kutoa appreciation kwa Alicia Keys kwa kuweza kutoa albamu yake na kufanya vizuri.
Okay. Yep.
So anasema kwamba Alicia Keys new album Alicia is here to inspire with support from Ridley Scott, Migo pamoja na Diamond Platnumz.
Okay.
Unaona hawa ni watu ambao wameshirikiana na Alicia Keys kutengeneza hiyo album, au sio?
Hiyo albamu yake.
So Diamond akawa amepost hiyo kitu na maelezo mengi mengi ya Grammy na nini kwamba huyu ni mshindi wa Grammy sijui mara ngapi na nini na vitu kama vile. So akaja akasema kwamba Grammy wamesema hivyo. Diamond Platnumz ndo alichokuja kukiandika kwamba Grammy wamesema hivyo kwamba sisi tumesaidia, tumesupport hiyo album ya Alicia mpaka hapo ilipofikia, au sio?
Okay. Yeah.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana huyu Swizz Beatz akawa mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja kudondosha komenti yake ambayo inasema kwamba kakaangu wa maisha, my brother for life, hebu tafadhali tafadhali chonde chonde waambie mashabiki zako kwamba ulifanya kile kitu ambacho ulituomba ufanye kwa tulipokuwa tukirekodi, na hiyo ni just part 1.
Part 1
Kuna mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo maana yake hapa akataka Diamond sasa waambie mashabiki, kwa sababu mashabiki design kama wanaonekana wamevurugwa, mashabiki wamechafukwa, unajua zile, yani mashabiki hawataki kuelewa.
Okay. Wanawashambulia. Of course, yeah. Okay.
Sasa akamwambia kwamba tafadhali chonde chonde waambie mashabiki zako kwamba hicho kitu ambacho wanalalamikia ulikitaka ufanye wewe mwenyewe kwenye rekodi ya kwenye tulipokuwa tukirekodi.
Wewe mwenyewe. Kwa zile
Kwa hiyo na hiyo ni part 1, kuna mambo mengi yanakuja.
Yanakuja kwa zile sekunde 30 ambazo Watanzania wanalalamika kwamba msanii wao kananili kabaniwa muda sikafanye, kumbe ni Simba mwenyewe ndio alisema kwamba mimi nipeni tu muda mdogo.
Yes.
Huenda kama amepata dakika 2 akasema hapana, mimi nataka niimbe tu kipande kidogo sana.
Ana malengo yake,
Alikuwa anajua anachotaka kukifanya yeye, ana target zake mwenyewe.
ana target zake mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ndo maana Swizz Beatz sasa akaja akasema tafadhali waambie waelewe kwamba hicho kwa sababu hicho kitu ulikitaka mwenyewe.
Kwa sababu wamezidi.
Unaona, wasije wakasema bwana sisi labda hatujakuthamini, tumekudharau, tumekufanya nini.
Okay.
Waambie kwamba hicho kitu ulikitaka Mwenyewe. Kwa labda inavyoonekana ni kwamba Swizz Beatz alitoa nafasi kubwa kwa Diamond na Alicia waweze kuimba vizuri, wote wa collaborate fresh, lakini Diamond akasema wacha mimi nifanye hii outro Au sio?
Mwenyewe. Yeah. Kidogo.
Kidogo tu inatosha.
Watu wabaki na hamu na mimi. Nasema, si jamaa angeimba sana.
Unaona?
Jamaa si angetembea sana, lakini
Sasa Diamond pia hapa amekuja kuposti kwamba ngoma yake ndio inaongoza bwana kwa kuangaliwa zaidi.
Okay.
So ukiangalia hapa hivi ngoma ya Diamond ndani ya masaa 14 ilikuwa na views 178,000 ndani ya masaa 14.
8.
Sasa hivi itakuwa sijui namba, jana niangalia ilikuwa namba 12.
Kibongobongo.
Kibongobongo hapa.
Okay.
Sijajua sasa hivi iko namba ngapi. Ukiangalia hii ngoma ambayo inaitwa Truth Without Love yenyewe ndani ya masaa 14 ni 11,000. Lakini hii ina 178,000.
Na nane ya.
Ukiangalia hapa hivi Author of Forever yenyewe ukiangalia masaa 14 ina views 12,000. Unaona?
Da.
Ukiangalia hapa hivi 3 Hours Drive featuring Simfa, manake ndani ya masaa 14 ina views 35,000.
Kwa kidogo hiyo inaonekana tena inafuatia fuatia.
Ambayo inafuatia fuatia 35 kwa 178,000.
78,000 bado, yani ndio wakubali kwamba yule kijana ana moto.
Hatari ndugu yangu.
Wakubali wakatae kwamba huyu jamaa ana moto hatari.
Ukiangalia hapa hivi Alicia me x hii hapa hivi ni me and 7 au me x7?
Me X7.
Hii hapa hivi yenyewe Me times 7 au me x7, I don't know.
Me times 7 yao.
Ni me times 7, me x7, me and 7, we don't know. Hapa hivi ndani ya masaa 14 yenyewe ina views 14,000. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ngoma haizitembei, lakini ya Diamond ile ni hatari, moto wa kuotea mbali.
Maana course, yeah.
Ukiangalia hapa hivi Alicia featuring Jill, huyo hapa ni Jill Scott ana ndani ya masaa 14 ni 9,000.
Jill Scott. Kwa hata ambao amefanya featuring na wasanii wengine bado inaonekana tu ya Simba ndo moto.
Wakubwa bado inaonekana Simba moto wa kuotea mbali. Kuna Alicia Keys, ngoma ambayo inaitwa Good Job yenyewe ndani ya masaa 14 na views 8,000.
Of course. Bado sana.
Ukiangalia hapa hivi Alicia Keys You Save Me ndani ya masaa 14 na views 20,000. Ukiangalia hapa hivi labda album Teza ndo alitoaga kitambo kidogo One Day yenyewe.
Yeah, ina 40,000.
Yenyewe ndo ina views 40,000.
Kwa
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba upepo wa Diamond hata wenyewe wamuogopa.
ya sana kwa kama ndo hivyo mpaka sasa kwa nayo ilikuwa ni masaa 14 jana manake. Sasa itakuwa na masaa 24 kabisa, itakuwa imeshafikisha masaa 24.
Sasa hivi tunavyozungumza, ngoja niwape kabisa hii kitu. Sasa hivi tunavyozungumza hapa hivi, kwanza ina views 324,000.
Hatari sana, wakubali.
Lazima ukubali.
Lazima waheshimu.
Na hapa ipo namba 5 on trending Tanzania.
On trend Tanzania kwa sababu ya uwepo wa Simba.
Sababu ya uwepo wa Simba.
Itakuwa wakubali kwamba huyo jamaa ni mwiba. Kwa wamheshimu kabisa, yani wasije waketa longolongo si nini nini, ni eti mtu wa kawaida. Hapana. Huyu sio mtu wa kawaida, huyu
Sio zingine zote 20,000, 30,000, 60,000, lakini ina views laki tatu na elfu ishirini na nne.
laki tatu ni elfu ishirini na nne.
Hapo ndo wajue Tanzania kwa mitandao ya kijamii ni moto wa kuotea mbali.
Ni hatari sana. Na hisi hata Marekani wanakaa sasa hivi. Maana sio kwa spidi hii. Yaani tutakuwa kwanza uheshimu kwamba Diamond kafanya kitu cha maana sana.
Kweli.
Mimi naamini kabisa hata wao ambao ni mashabiki wao ambao wako nje ya nchi au ambao wako Marekani penyewe, wakiwa wanaangalia hii ngoma ambayo amemshirikisha Diamond, afu ukiona ilivyo na views wengi, wata appreciate kusema kwamba da kweli kule ni hatari.
Kweli kweli ni hatari.
Yeah.
Bwana ndo hivyo kidogo maneno ya Watanzania naona yameweza kufika kwa wenyewe.
Yeah, of course.
Kwa sababu Watanzania wakiamua kulikomalia jambo mbona lazima litafika.
Of course. Na wameongea, yani mtu yoyote anaamua kwenda ni popote anapo sasa hapa subiria.
Ni moto hao watu. Hao watu ni moto.
Yaani kama ingetokea tu si wapi, ni kesi si wapi wapi, wangeenda watu wanatukanwa kule. Ni nini?
Hatari sana, hatari sana.
Msanii wetu mnamharibu, mnampa muda mfupi. Ndio kwanza mmekubali kwamba Simba anapendwa kwa sababu mashabiki wanampigania, lakini wengine sio wanaamua kupotezea.
Hatari sana. Yeah. Yeah.
Na kwa sio poa zaidi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.